Moja kati ya kauli ya Mayele, yeye anaangalia pesa. Kama nakumbuka kauli ya Fiston Mayele, alisema yeye anaangalia pesa. Kwa hiyo Fiston Mayele ameshatengeneza legacy Tanzania. Hakuna klabu yoyote ambayo imtaki. Hakuna mtu wa mpira ambaye hataki kumuona Fiston Mayele kwenye klabu yake. Na nakuhakikishia kwamba alichokifanya hiki kwa msimu huu, akibaki Pyramid, ni maamuzi yake.
Mtazamaji, nipo na Peter Passion hapa, mzee wa nyeupe, kuzungumza naye kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Stellenbosch pale nchini Afrika Kusini. Mchezo ni siku ya jana. Jana tumeshuhudia baadhi ya nusu fainali. Tumeona Pyramid akisonga, lakini pia timu ya Mamelodi akisonga. Watanzania wengi walikuwa wanaishangilia sana jana Mamelodi Sundowns. Inaonekana kabisa Waarabu hawawapendi mzee.
Mimi mwenyewe nilikuwa najua jana utawala wa Waarabu unafikia ukomo. Na msimu huu wamepambanishwa ndugu zangu. Waarabu wamepambanishwa na wa South Africa. Mwarabu wa kwanza kupepea au kupeperushwa ni Zamalek na Stellenbosch. Alinyolewa yule Zamalek, kanyolewa. Mwarabu wa pili akapambanishwa na Mamelodi Al Ahly, kanyolewa.
Kanyolewa.
Mwarabu wa tatu amebaki ni Pyramid. Alikuwa anapanga tena na Orlando Pirates. Akasema hey, wa Afrika Kusini msimu huu sasa wameamua. Timu tatu zimepelekwa, moja Afrika kombe la shirikisho, moja mbili ligi ya mabingwa. Nikasema hapa kuna mtu lazima aende finali. Sasa baada ya kufunga magoli mawili alafu yakaja yakarudishwa na Pyramid, nikasema hii ngoma ngumu hii. Orlando ameyakanyaga. Bwana we, kuja kumuona Predator pale juu nikasema oh, shughuli imeisha.
Fiston Kalala Mayele.
Predator. Yaani Jose Mourinho ashaye kusema hivi, ukitaka kuwini kikombe kikubwa kuwa na striker mweusi. Alikuwa anatoa siri kwa makocha wengi wa Ulaya. Na alifanya hivyo akiwa na mastriker weusi Jose Mourinho. Yaani vikombe vyote vya UEFA kabeba akiwa na striker moja jitu pale jeusi. Pale juu pale, yani ngozi kutoka Afrika. Kamsaidia kupata ushindi. Kwa hiyo jana Predator alinikumbusha hiyo ile kauli ya japo huku imesha work out sana kwa nani, kwa Mamelodi, kwa Al Ahly.
Ya Jose Mourinho.
Ahly ilikuwa ni final, kama angefuzu jana alikuwa ni finali yake ya 18.
Daleki. Kashazoea yule.
Esperance de Tunis ndo wa pili pale. Finali 9 kacheza.
Kiwango cha Fiston Kalala Mayele ame prove katika ligi kuu ya soka Tanzania bara akiwa na Dar es Salaam Young African, kaipeleka Yanga shirikisho, anakwenda kuipeleka Pyramid tena katika hatua ya fainali ya michuano mikubwa ambayo kila ndoto ya mchezaji kutoka bara la Afrika anatamani sana kufika huko. Unamuona akienda kutoa kikombe na ikawa njia safari yake ya kwenda kwenye vilabu vingine.
Moja kati ya kauli ya Mayele, yeye anaangalia pesa. Kama nakumbuka kauli ya Fiston Mayele, alisema yeye anaangalia pesa ndio kinamfanya yeye acheze mpira. Mayele ni professional sasa hivi. Sio mchezaji ambaye anaishi kwa mahaba ya kitu fulani. Ni mchezaji mpira, jua mpira ndo kazi yake.
Ila na Yanga bado wana ukaribu kama familia.
Ukaribu si unampigia tu simu, kwani sasa hivi Mayele anampigia simu mtu yote wa Yanga au watu wa Yanga ndo wanampigia simu yeye?
Tuliona Ally Kamwe aliongea na Ally Kamwe.
Utampigia tu kwa sasa hivi, utacheje kumpigia? Ni kama Nunda Shabani ilivyokuwa.
Lakini yeye ndiye alimpigia Ally Kamwe wakati tupo Tanzanite kwa raha kule.
Akafanyaje?
Wakati anazungumza na waandishi wa habari.
Walianzia wapi?
Walikuwa wanapiga stori zao za kawaida
Zilianzia wapi mpaka simu ikapigwa?
kwamba anaweza akarudi.
Yaani kuna level ikifika unaheshimu taasisi. Ukishatoka huwezi kuidharau taasisi.
Kwa sababu imekutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwa sababu imekutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini sasa kuna level ikifika ile taasisi itakutamani kwamba kile chuma kilikuwa kwetu. Kile kitu anachokifanya kule na wish angekifanya tena kwetu. Sasa tunafanyaje tuendelee kuwa na ukaribu na huyu familia? Tumpigie simu mara kwa mara.
Ni kutengeneza mazingira
Yaani Mayele akija Tanzania, Yanga ni kama sebuleni kwake. Sababu wote wanampigia simu, engineer, sijui bosi, nani, wote wanapiga simu.
dakika 0. Kwa inamaanisha kwamba baada ya jana kutia kamba mbili na kuipeleka Pyramid finali, simu nyingi sana jana zimeita kutoka Yanga.
Pongezi sio simu nyingi tu za Yanga, za watu wote ambao walikuwa karibu na Mayele. Yaani hakuna mtu ana feel proud kwamba yes, Predator alikuwa mwanetu, alikuwa Tanzania yule.
Hii stori za Fiston Mayele kama Nonda Shabani tu. Wakati ametoka Kongo amekuja Yanga, katoka hapa kaenda zake Uingereza. Kila mmoja alikuwa anampigia simu na hadi huyu nani huyu Bakari Malima Jembe Ulaya.
Jembe Ulaya. Mwanae sasa alikuwa
Alitoka hapa, alisafiri kwa basi kumfuata Kongo. Ni star wakati huo Nonda Shabani wa shashikiki, Nonda Shabani Nonda. Bakari Malima anambia yuko oh, Nonda mimi Bakari Malima. Nonda yuko na watu wengi popular, watu hotelini pale. Kaambia au mwacheni huyu. Huyu ni Jembe Ulaya Bakari Malima.
mchezaji mkubwa Tanzania.
Mchezaji msimuone hivi, hatumjui. Huyu mtu mkubwa, msinione mimi tu. Mimi nimecheza naye huyu mtu mkubwa. Ndo akapata pona pona nani? Bakari Malima. Kwa hiyo Fiston Mayele ameshatengeneza legacy Tanzania. Hakuna klabu yoyote ambayo imtaki. Hakuna mtu wa mpira ambaye hataki kumuona Fiston Mayele kwenye klabu yake. Na nakuhakikishia kwamba alichokifanya hiki kwa msimu huu, akibaki Pyramid ni maamuzi yake.
National Rally wanamchungulia pale.
Yaani, na nikwambie kitu, katika timu ambazo zikishindwa kufika fainali zinafanya usajili wa kuharibu vilabu vingine ni Al Ahly. Yaani usishangaa Al Ahly ikenda pale kamrejesha Sobi, alikuwa kwao yule. Wakaenda pale akamrudisha, wakamchukua Fiston Mayele ili tu waidhoofishe Pyramid iliyokuwa kali kwa sasa.
Kama walivyozofisha Simba.
Hata we Zamalek, sheku idhoofishe ile Zamalek ile, nyanga nyanga.
Kuinyong'onyesha kabisa.
Pesa tu inawekwa pale, mtu anachukua mtu anaweka pale, amtumii. Yaani unaweza kushangaa yule Mayele anaenda pale Pyramid, anaenda pale Al Ahly na hatumiki. Yaani mali tu wewe ukose striker kama yeye ili akudominate. Ndio mpira wa sasa ulivyo.
Na hiyo ni njia mojawapo ya kumzoofisha mpinzani wako.
Ndio ukimsikia mtu anakuambia Al Ahly kama Real Madrid, usifikiri mtu ana akili mbovu. Madrid walikuwa wanachukua Galacticos. Kusikia Galacticos ni watu waliofanya vizuri kwenye vilabu vingine. Pale Manchester kuna mtu akapiga foul anaitwa David Beckham, akasema ndio hivyo.
Njoo kaa pale.
Chwa pale. Pale Barcelona kuna mtu anaitwa Luis Figo. Jezi namba 7 mgongoni, hatari Figo huyo.
Wakachukua kwa gharama kubwa.
Figo mwenye nywele, sio Figo huyo mwenye kipara kwa sasa. Akaambia njoo. Mpaka leo Barcelona wanamuita Figo msaliti. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo timu zenye tabia za kudominate zinaishi hivyo. Hata Al Ahly walimchukua, wakamwambia bana, huyu Chama tumuwezi kwa sasa. Kiwango chake nafasi yake hapa hakuna. Berkane chukua huyo mtu. Chama akaenda Berkane kwa milioni 800. Huyu Miquissone tunamwona umri wake ni mdogo, anaweza katusaidia kitu kwa miaka ya baadaye. Miquissone huyo hapo, mnataka shilingi ngapi Simba? Bilioni 1 kwa sababu amefanya biashara kubwa, kumbe anadhoofishwa. Wakachukua pesa, timu imeharibika. Wako wapi mpaka sasa Simba?
Oi.
Shughuli hamna.